Mheshimiwa Injinia Johnston Mutasingwa, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna vijana wengi sana wamejiajiri hasa upande wa magereji. Kwa mfano pale jimbo la Bukoba mjini tuna vijana zaidi ya 250 wako kwenye gereji ya Mnyonge lakini wako barabarani. Je, serikali ina mpango gani wa kuweza kuwatengea maeneo maalum ya kufanyia shughuli yao hizo za gereji ili waweze kwanza kuwa na uhakika wa shughuli zao, lakini waweze kuwa na sifa za kupata mikopo ya serikali? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa swali la Mheshimiwa Mutasingwa, na bahati nzuri nilishafanya ziara katika jimbo lake na nilipita katika maeneo ya magereji pia na tulikuwa naye pia. Serikali imeendelea kuhakikisha kwamba vijana hawa kwanza tunawarasimisha ili kupata urahisi wa wao kupata fursa ambayo serikali inazitengeneza. Na mpaka sasa kupitia programu ya urasimishaji ambao unafanyika kupitia VETA, mwaka huu peke yake malengo ni kurasimisha vijana 14,400, na naamini vijana mojawapo watakaopata fursa hii ni vijana wanaopatikana katika jimbo lako. Lakini pia kupitia TAMISEMI kumekuwa na utaratibu wa kupanga maeneo rasmi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata maeneo ambayo hawatabugudhiwa. Nimhakikishie serikali itaendelea kuratibu zoezi hilo na vijana wataendelea kupata nafasi na fursa za kufanya kazi katika maeneo ambayo ni rasmi. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.